Kuharakisha ujio wa Yesu. Ndio somo letu. Kuharakisha ujio wa Yesu. Ni na sound kama vile mbingu hazina mpango vile, mpaka eti sisi tuharakishe. Ni rahisi kudhani huenda ina maana tusipofanya sisi atazidi kuchelewa. Ni rahisi wakati fulani kufikiri vile, lakini sio maana yake. Lakini pia tunaweza tukadhani hatuna chochote cha kufanya ili aweze kuja, kwa sababu Mungu anaweza na ana mipango yake. Kwa hivyo tukasema wala hata tusipohusika kwa chochote bado atakuja. Lakini uelewa huo haungi pia mkono na maandiko matakatifu. Ukweli ni kwamba unakatazwa sana. Huu ni uelewa wa yule aliyepewa talanta moja. Wakati anasema leta faida, yeye akasema mimi niliificha. Na kwa nini aliificha? Haya ndio maelezo aliyosema kwenye ile Mathayo 25. Akasema mimi najua wewe ni mtu mgumu, unavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya. Yaani lugha yake ni kwamba wewe hauhitaji huduma yangu, unajitosheleza. Kwa hiyo Yesu akasema wewe ni mtumwa mbaya na mlegevu. Kwa hiyo mbaya pale inamaanisha mwovu katika lugha iliyotumika pale. Yaani wewe ni uovu tu. Kwa hiyo ikiwa mtu hawezi kufanya chochote kwa sababu Mungu hahitaji huduma yetu ili aweze kuja, ataingia kwenye kundi la yule mtumwa mbaya aliyezika talanta. Kwa hiyo haukubaliki katika Biblia. Na kilichofanyika, alinyang'anywa moja, pili alitupwa nje. Alafu Biblia inasema kulikuwa na kilio na kusaga meno. Lakini pia ni hatari kudhani ya kwamba Mungu anaweza harakishwe na mipango ya mwanadamu. Haitakuwa sahihi. Kwa sababu Biblia inaeleza hakuna anayemshauri Mungu anapoweka mipango. Hayupo. Anapanga yeye mwenyewe, na mipango yake haitazamiwi ifanywe chochote na mwanadamu. Sana sana Biblia inasema ulipofika utimilifu wa wakati. Kwa hiyo ana utimilifu wake wa wakati. Kama ilivyofika Yesu akazaliwa. Na lakini pia kuja kwake mara ya pili kutakuja ndani ya ratiba ya Mungu. Sasa haya mawazo mawili, ikiwa mimi nitajiondoa kwa kuwa siwezi kufanya lolote kwa alichopanga Mungu, nitakuwa nimeangukia kundi lingine lisilofaa. Lakini pia nikibaki na kusema bila mimi Mungu hawezi kuja, ama kwa mipango mingine mbalimbali aliyoitaja kwamba nisipohusika mimi haitatekelezeka, haitakuwa pia salama. Kwa sababu Biblia inaeleza kwamba Mungu atalimaliza neno lake na kulikata mwenyewe. Hii ni kusema ya kwamba nihusike ama nisihusike, mapenzi yake yatatimia. Lakini kwa hiyo inamaanisha nini basi?
Inamaanisha ya kwamba mapenzi yake yanatimia nikiwa mimi miongoni mwa mapenzi yake. Ni kweli kabisa ya kwamba Yesu anakuja. Anakuja. Na wakati anakuja sio wote watakaomlaki mawinguni. Na Biblia inaeleza kama sio wote watakaomlaki mawinguni, hii ni kusema wengine hawakuwa tayari, lakini hawataweza kuzuia kuja kwake mara ya pili kwa sababu hawako tayari. Na wengine watakuwa tayari. Kuwa kwao tayari hakumaanishi ndio wameharakisha Yesu hawezi kuja. Bali mimi na wewe ndio tunaohitajika kukaa katikati ya mapenzi yake, ili mapenzi yake yanapotimizwa, mimi niko ndani ya hayo mapenzi yake. Kama Biblia inaeleza ya kwamba wengi watajitakasa na kujisafisha na kujifanya weupe kwenye ile Danieli 12 aya 10. Amesema ni wengi. Kwa hiyo kama ni wengi, maana yake mimi na wewe tunaweza kuwemo kwenye hilo kundi. Halafu akasema lakini wabaya wataendelea katika ubaya na hawatajua chochote walio waovu. Na hiyo inaonekana ndivyo itakavyokuwa mpaka anamaliza kazi yake ya ukuhani. Kwa sababu ndivyo alivyotaja kwenye Ufunuo 22, mwenye kudhulumu azidi kufanya nini? Kudhulumu. Mtakatifu azidi kuwa na mtakatifu, mchafu azidi kuwa na mchafu. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba mpaka kazi yake inamalizika, makundi mawili watakuwepo katika sayari ya dunia wakiwa hai. Kwa hiyo ikiwa ndivyo, basi inaonekana Mungu asingelikuja kwa sababu kuna watu hawako tayari. Lakini atakuja, wako watakaomlaki na wengine hawatamlaki. Biblia inatueleza neno la pekee ya kwamba kuja kwake kuna mapenzi yake. Mathayo 24 inaelezea vizuri vile itakavyokuwa. Yesu akijibu lile swali la tatu la Mathayo 24 lililoulizwa na wanafunzi, tuambie hayo mambo yatakuwa lini? Swali la kwanza hilo. La pili, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Swali la tatu, na dalili ya mwisho wa dunia. Kwa hivyo hilo ndio swali walilouliza wale wanafunzi. Na ili ujue lile swali lilikuwa ni muhimu, Yesu alijibu hayo maswali matatu. Na aliyajibu akabadilisha tu ile mtiririko wa walivyouliza, ndio aliobadilisha tu, lakini yote akayajibu. Lile la kwanza, hayo mambo yatakuwa lini, akalifanya kuwa la pili katika kujibu. Lile lililokuwa anasema dalili ya kuja kwako, akalifanya kuwa la mwisho, la tatu. Na lile lililokuwa nasema na mwisho wa dunia, ndio akalifanya kuwa la kwanza katika kujibu. Kwa hiyo alibadilisha priority ya jibu ya lile swali alivyoulizwa, kwa sababu wale waliohoji kwanza ndio hayo mambo yatakuwa lini, kwa maana ya time factor, lakini the sign of your second coming and the end of the world. So when the sign yake na ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo yeye akafanya lile la tatu akalifanya kuwa la kwanza kwenye kulijibu. Kwa hiyo anapolijibu unaona kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 14 alikuwa anajibu swali la tatu. Kwa hiyo anaposema mtu asiwadanganye, watakuwa makristo wa uongo na manabii wa uongo, watadanganya wengi, mtasikia vita, tetesi zake, tetemeko, njaa, hiki na kile. Halafu akaeleza upendo wa wengi utashuka kwa sababu maasi yataongezeka, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ataokoka. Ndipo anamalizia kujibu hilo swali la tatu linalohusu mwisho wa dunia, anamalizia na aya 14 tuliyoisoma leo.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Akamaliza swali la tatu. Amelijibu kama la kwanza, lakini amelifanya kwa la kwanza, lakini wao walifanya swali la tatu. Kwa hiyo kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 14, takriban mafungu 10, anajibu swali la tatu, mwisho wa dunia. Na swali linasema dalili ya mwisho wa dunia. Na Yesu akaiweka mwisho, akasema habari njema ya ufalme ikihubiriwa ulimwenguni kote, sio mpaka wote waokolewe, ila uwe ushuhuda. Hilo likifanyika ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa kuwa ninyi mmejaliwa kusonga mbele katika kusoma, ni vizuri mkaelewa. Unaposoma unaangalia vizuri, unachungulia. Wanafunzi waliuliza the sign in singular, not signs. Kwa hiyo ukianza kusoma habari ya wadanganyifu, makristo wa uongo, manabii wa uongo, tetemeko, njaa, vita, magoni, kila kitu, hajaitaja sign yenyewe ya mwisho wa dunia, ila anataja signs of the times, not the sign of the end of the world. Ni vizuri unaposoma uangalie, anapokuja kwenye sign anataja good news. Good news. Kwa hiyo unapoona habari njema, mtu yeyote anayehubiri habari njema, huyo ndiye anaye fulfill the sign of the end of the world. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema tunakusubiri Yesu uje, kwa sababu ukisema hivyo Yesu uje, maana yake afikishe ulimwengu mwisho. Sasa hayo hayafanyiki kwa sala, haifanyiki kwa mazungumzo. When you share the good news, you are hastening the end of the world. Kwa hiyo sisi wanaTUCASA kama tunakaa na hakuna tunachofanya, maana yake hatuna mpango wa kuondoka hapa duniani, wala hatuna mpango wa kuja. Lakini ikiwa una join hii movement ya good news, habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Kwa hiyo yeyote anayedhani ya kwamba anataka mwisho ufike kwa kuja kwake ni yule anaye engage. So when you engage yourself in this movement, you are hastening the end of the world. If I'm not engaging, then I'm not concerned. I'm not involved. I'm not in operative way. I am ignorant of it and I'm not part of the movement. So I'll be categorized the third evil servant who did nothing. Na end of it, ataingia kwenye giza nene. Kwa hiyo ndicho anachokieleza. Halafu ndipo akaja ili atupatie very close, angalau how can we be prepared. Anachoeleza sasa, anakuja lile swali la kwanza ndio akalifanya la pili, when. Kwa hiyo hapa anazungumza, akaja akajibu, kwa sababu ile when alikuwa anajibu, walimueleza hauoni hekalu, maana ilikuwa jioni. Na unajua wakati Yesu anajibu lile swali ilikuwa siku ya Jumanne ya juma aliyokamatwa akauawa Ijumaa. So he was coming from Jerusalem to Bethany. So almost 11 to something kilometers from Jerusalem to Bethany. Na pale ndipo ilikuwa kwao Lazarus, Mary and who? The sister. Ile familia ambayo Yesu alikuwa na spend a lot of time.
Ilikuwa ni family friend, Lazaro, Martha, Mariamu. Kwa hiyo alikuwa anakaa Bethania na ni kilomita chache kuingia Yerusalemu. Kwa hiyo alikuwa amemaliza kufundisha hekaluni na jioni jua linaenda kuzama, yuko on the way anaenda Bethania, anatoka Yerusalemu, wiki ambayo ndio alikufa, na ilikuwa ni siku ya Jumanne jioni. Kwa hiyo wakiwa chini wameshafika mlima wa Mzeituni, ndio wanaiona Yerusalemu hivi, lakini wanaiona Bethania ndio ile wanaenda. Ndiko alikouliza sasa, wanasema unaona, wanafunzi wanamueleza, unaona hicho? Unaona hilo hekalu linavyopendeza. Kwa ile mionzi ya jioni wakati jua ni kama linasema bye bye. Kwa hiyo inapogonga kwenye zile kuta ambazo hekalu lilijengwa muda wa miaka 46 na Herod the Great. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa alipenda sana mambo ya ujenzi, kwa hiyo alinovate, lilikaa vizuri kweli. Kwa hiyo Yesu anasema hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Kwa hiyo ndio maana walianza na swali la kwanza when, wakiwa wanarifaa kwa hiyo jiwe litabomolewa lini. Kwa hiyo hilo swali la kwanza ndio akalifanya la pili, ndio akaanza mtakapoona chukizo uharibifu lililonenwa na Danieli limesimama patakatifu, asomaye afahamu. Ndio akaanza aliyeko shambani asirudi nyumbani, aliyoko darini asishuke, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao, ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa hiyo wakati anazungumza hizo aya kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 20, Yesu alikuwa anajibu swali la kwanza, na alikuwa anazungumzia wanawezaje kuokolewa watu wake waaminifu, ambacho kilipaswa kitukie mwaka wa 70 chini ya Jenerali Tito aliyeangusha Yerusalemu na kuchoma hekalu. Walikufa maelfu ya Wayahudi walioona fahari ya jengo, lakini Yesu alitoa details ambazo waaminifu wake hawataangamia, na historia iko very clear. Hakuna mwaminifu aliyekufa ndani ya mji, kwa sababu Mungu alishasema mtakapoona imezingirwa. Lugha iliyotumika pale, chukizo la uharibifu. Ukienda kwenye Luka, mtakapoona Yerusalemu imezingirwa na majeshi, that's the language of Luke, mjue usirudi. Na unajua ndio kilichofanyika, walizingira, baada ya muda wakawa kama wamefeli, alafu waka withdraw majeshi ya Rumi. That was the only chance of escape. Na waaminifu wote walitumia that opportunity. Kwa hiyo baada ya muda ndio ikaja kikosi, hakuna aliyeweza kufaulu tena kutoka, na waliuawa. Kwa hiyo ndio anasema when, ilikuwa ni habari ya the fall of Jerusalem mwaka wa 70. Ndio maana watu wasiojua wanaona heri wenye mimba, wanyonyeshao, wakati wa baridi, wakati wa Sabato. Watu wanafikiri inahusu na the time of the end. Ilikuwa inahusu the fall of Jerusalem. Na Yesu aliyamix hapo, aliyamix hayo yote kwa sababu anazijua yeye, hakutaka kuandika akipambanua hiki na kile. Lakini anachotaka kutueleza ni kwamba wale watakaochukua tahadhari kama watakavyochukua tahadhari wakati ule wa mwaka wa 70, watapona pia wakati wa mwisho. So preparation is necessary. Sasa ndipo akafanya lile swali la pili akalijibu likiwa la tatu. The sign of the second coming of the Son of Man. Sasa hiyo ndio naona sasa anazungumza hapa, anakwea juu kabisa. Na pale ametumia aya nyingi zaidi kujibu hilo swali. Na kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 31 anajibu tu swali. Alafu kuanzia 32 mpaka Mathayo sura ya 25 anashughulikia namna gani watu wanaweza kujiandaa. Basi unaona kesheni, kesheni kama vile kwa mtini, kesheni. Kwa hiyo ndo anazungumzia hiyo. Kwa hiyo yote anazungumza ni pale. Sasa kwenye kuja kwake mara ya pili Akaeleza jambo ambalo pia uone inavyofanana na ile sign of the end of the world na sign of the coming of Jesus Christ. Utaiona kwenye ile aya ya 30, anasema hapo ndipo watakapomuona mwana wa Adamu akija na mawingu. Na lugha inayotajwa pale, naomba usome msomaji. Soma ile aya ya 30 Mathayo 24.
Mathayo 24 mstari wa 30 anasema,
Anasema
ndipo litakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Ndipo watakapoiona ishara ya mwana wa Adamu. Na swali lilikuwa hiyo ndio ishara au dalili ya kuja kwako. Sasa siku zote huwa nazungumza na sisi kwamba hii dunia imejawa na washawasha nyingi sana katika dini za Kikristo. Yaani unajua watu wanashughulikia signs of the times, signs of the times, dalili za nyakati, na hawashughulikii sign of the second coming ama of the end of the world. Na unajua swali lao wanafunzi lilikuwa liko kwenye singular. Dalili ya mwisho wa dunia ni singular, na dalili ya kuja kwa Yesu iko kwenye singular, not in plural. Kwa hiyo tetemeko, njaa, magonjwa, sijui vita, kitu gani, hiyo sio sign ambayo wanafunzi waliuliza na sio jibu la Yesu. Ila alikuwa anaeleza ni kama tu signposts, anaeleza hapo umekaribia, tunaingia sasa UOI, hapa tunatoka tunaingia, ni vibao tu, but not the sign. Sign ambayo Yesu anaijibu na ambao wanafunzi wameuliza ya kwanza kuhusiana na mwisho wa dunia, ameitaja the good news. That's the only sign, the end of the world. Kama hiyo haiwezi kufika duniani kote, maana yake ni kwamba Mungu hatafikisha ulimwengu mwisho. Usisahau tulikoanzia kwenye introduction ya kwamba usije ukafikiri ya kwamba usipofanya eti Mungu hatafikisha. Usisahau, kwa sababu atatimiza mapenzi yake. Na nani? Na wale wanao join mapenzi yake. Lakini ni vizuri ujue Yesu hawezi, ulimwengu hauwezi kufikia mwisho bila habari njema kuhubiriwa ulimwenguni, kwa sababu there are people who are not reached yet and they are perishing. Hawana exposure ya ukweli. Mungu hawezi kuwa mwema kwa kusema hakuna haja, kwa sababu hawajafahamu ukweli, hawajawahi kukutana nao. Ndio maana anataka wote wafikie, wote. Unabaki na swali, wale wanaokufa kabla, then God is omniscient. He knows how to judge when it comes to the issue of saving people or judging people. Then he is the champion on that. So let's not trouble yourself. How comes those who died before the good news? Anasema he is the champion. He has the whole answer. Na usisahau there is no partiality with God. Hana upendeleo. So yale maswali yeye anafanyaje, hayo sio ya kwako, yeye ni ya kwake hayo, na anajua. Kama alivyoulizwa, wakasema sasa nani atakayeokolewa kama ni vigumu ngamia kupenya kwenye tundu la sindano? Yesu akasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanafanyaje? Kwa hiyo kwa wakati watu wanahangaikaga na mambo ambayo ni ya Mungu. Hivi wataokolewaje wale watoto wanaokufa wakiwa wachanga? Yaani wewe unachukua kabisa muda wote una struggle na mambo ambayo sio ya kwako. Badala ya struggle na yanayokuhusu, una struggle na yale yanayomhusu nani? Wewe umeshajua unafanya ufanye nini uokolewe, lakini bado umeamua kuwa advocate wa watoto wachanga waliofariki. Kama mtu mmoja aliyeibuka kule Kenya akasema anafaili kesi katika Umoja wa Mataifa, anahukumu Rumi, anataka aipeleke Rumi mahakamani pamoja na mamlaka ya Israeli wakati ule.
Kwa sababu alimhukumu Yesu pasipo makosa as a human being. Yesu alikosa advocate. Ukishakula yani ukashiba maparachichi. Kwa hiyo anataka kumtetea Yesu, maana walifanya injustice. Anasema mawakili nao. Anasema hiyo ni good case. Anataka kumtetea yule aliyemwambia Petro, acha upanga rafiki. Hivi nafikiri nisiweze nikajipigania mimi? Wewe unashika upanga hawa, mtu wenyewe nimewajibu tu, mnamtafuta nani? Anasema ndio mnamtafuta ni mimi. Kule kusema tu ni mimi, wakaanguka wote chini. Huyo ndio unaleta upanga upigane. Yeye anayejibu tu afu watu wanakwenda kwenye mavumbi. Kwa hiyo saini sio tetemeko, sio njaa. Na mara nyingi sisi vijana ndio tunapatizwa hiyo kweli kweli, yani tunapapatika kweli kweli yani. Moto ulipozuka kule California tukafanya hivi. Mnaona? Ndio dalili zenyewe. Na sasa hivi kila siku watu wanachungulia Trump. Wanachungulia Sunday Row imeanza kule. Yaani washa washa. Na wanakodolea macho vitu ambavyo sio vya kukodolea macho. Mungu ametueleza vizuri. Kama kweli wewe uko serious, amezungumza the sign of the end of the world is to carry forward the good news. Yaani kama mtu hawezi lakini anachungulia huko kuna nini, BBC, VOA, sijui wapi na wapi, Deutsche Welle. Yaani wewe unapumulia mashine kwa vitu kama hivyo. Yesu anasema hayo si mwanzo wa utungu, sio yenyewe, lakini the good news, yani watakaochukua habari njema na kupeleka kwa wanadamu wengine, hao ndio wako kwenye real sign. Lakini vinginevyo anaangalia news tu, gazeti, radio, TV, nini, anaweza akazungumza wapi na wapi, haina msaada wowote. Ni habari ya njema ya ufalme. Hiyo ndio ametuambia kama tutajifungamanisha na hiyo, then we are preparing ourselves. Taking the good news. Na good news ni nini? Usisahau walivyoimba wale malaika siku ile Yesu amezaliwa. Kwa wale wachungaji wakasema, atukuzwe juu Mungu, atukuzwe juu Mungu juu mbinguni na duniani iwe nini? Amani kwa watu waliofanyaje? Aliwaambiaje wale wachungaji? Akaambia msiogope na waletea nini? Habari njema. Na akasema habari njema ni nini? Amezaliwa Mwokozi. So Jesus is the good news. Evangelion. That's a Greek word. Good news, that means take Jesus to the world. Let your fellow human being have contact with him. Allow them to see Jesus through your presence. Carry the good news is carrying Jesus Christ. Sasa hiyo ndio information to take to the people. We should carry Jesus to the world and not about the purpose and not about what is taking place in California, what is taking place with Trump and whoever. Jesus must be carried forward. Na watu wanaposhughulika na hayo, they are wasting their time. Ni wale tu wanaomchukua Yesu na kumpeleka kwa watu. Na unajua ndicho alichomweleza Paulo from the book of Acts 9 and verse 15 and 16. Hebu soma pale. Wakati Paulo anaelekea Dameski akiwa na agenda ya kuwatesa Wakristo, alafu Yesu akakutana na yeye. Wakati hali wala hanywi siku tatu haoni, Mungu akamwambia Anania, nenda na kutuma kwa Paulo, yuko pale. Huenda na ndiye aliyembatiza. Huyu ni Anania, sio yule wa sura ile ya 5. Huyu ni Anania aliyekuwa anakaa Dameski, sio yule aliyekufa na mke wake kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu.
Matendo ya Mitume 9
15 na 16.
15 na 16, neno linasema haya.
Inasema,
lakini Bwana akamwambia, Nenda tu.
Akamwambiaje? Nenda tu.
Kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu.
Huyu Paulo ni chombo kiteule kwangu.
Alichukue jina langu mbele ya mataifa.
Yeye atalichukua jina langu mbele ya watu gani?
Mataifa.
Mataifa.
Na wafalme.
Na wafalme.
Na wana wa Israeli.
Na wana wa Israeli.
Maana
komea tu hapo. Yeye atabeba jina langu kwa mataifa, kwa wafalme, kwa Waisraeli. So good news is to carry the name of Jesus. To carry the name of Jesus, to carry his character.
Who is Jesus? Who is God to them? Hicho ndicho anachoeleza. Kwa hiyo badala ya kupeleka hilo jina kwa watu, watu wanapeleka takataka zingine, wanapeleka tetemeko, wanapeleka njaa, wanapeleka vita. Sisi hatupeleki M23. Hamna. Badala yake anasema habari njema ya ufalme. M23 is not a good news. It is about Jesus Christ, him crucified, whom risen up, and the one who is coming very soon. That is the good news. M23 hata ukiwasimulia unajua mpaka na misitu wanakokaa haisaidii. Hakuna lolote bana. Kwa hiyo anapokuja ile dalili ya kuja kwake mara ya pili, anasema then they will see the sign, the sign of the Son of Man coming in the crowd. Na nini anaeleza? Hiyo ndio anahitaji, ndio sign. Kwa hiyo ukiangalia sign ya the time of the end of the world and the coming of Jesus Christ, kwa hiyo good news inaenda kukamilisha ulimwengu kufikia mwisho, na unafikia mwisho kwa yeye kuonekana. Kwa hiyo ina maana wale wanaochapa kazi ya injili wako kwenye movement, hao ndio wanasafiri, na hatua yao ya mwisho ni wanakutana na Yesu anakuja mara ya pili. Na hicho ndicho alichowaeleza. Na aliwaambia kwa Yohana 16, 17 mstari wa 16, aliwaambiaje pale msomaji? Hapo alikuwa hajafa, lakini angalia alichowaeleza.
Yohana 16,
Na ni siku hiyo ya Ijumaa wakati anawaambia maneno hayo. Aha, siku ya Ijumaa aliyouawa. Hebu soma 16, sura 17 Injili ya Yohana na mstari wa 16.
mstari wa 17 na 17 16, neno linasema haya: wala si wa ulimwengu,
Si wa ulimwengu hawa,
kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Hata mimi pia siko wa ulimwengu.
Watakase kwa ile kweli.
Umesoma wa 17. Mimi nisema tu wa 16.
Mstari wa 16 anasema,
Soma wa 15.
Wa 15 neno linasema hivi: Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
Ndio. Siombi uwatoe ulimwenguni,
bali walinde kwa yule mwovu.
Wabaki, lakini uwalinde na yule mwovu.
Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Hawa sio ulimwengu, Na Yesu naye hakuwa ulimwengu. Siombi Baba uwatoe wapi? Kuna watu wao wanatamani watoke waende moja kwa moja. Anasema wewe, Yesu hajatuombea hivyo tutoke. Yesu anachoomba ni kwamba wabaki hapa hapa. Wapi? Wanatoka sampo. Haona ninyi ni miongoni mwa wanaoomba muende mbinguni. Hawaendi hivyo. Yesu anasema Baba, maana ni siku ya Ijumaa hiyo yaliyokamatwa. Baba, mimi siombi uwatoe wapi? Siombi uwatoe hapa UOI hapa. Siombi uwatoe Muse. Siombi uwatoe UDOM. Watakuwa UDOM miaka hii, watabaki Tanzania, watabaki East Africa, watabaki bara la Ulaya watakako kwenda. Siombi uwatoe hapa duniani, ila ninachokuomba uwalinde na yule nani. Ombi la Yesu ni kwamba protect them from the evil one. Diabolos in Greek. Protect them from the evil one. Let them preserve their faithfulness, their holiness, their sacredness, away from evil, away from sin. That is the prayer. Kwa nini wabaki hapa duniani wakati kuna shida? It's because of this. Hebu soma mstari wa 18.
Mstari wa 18 neno linasema,
Nasema
kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
kama ulivyonituma ulimwenguni,
nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Na watuma hawa. Kwa hiyo ndio maana wewe ulioko hapa pamoja na mimi, sababu ya sisi kuwa hai sio kwamba umalize BBA. Are you following? Hoja sio kwamba unamaliza accounting. Hoja sio kwamba unasomea habari ya engineering. Yaani wewe kuwa hai, that is not the ultimate goal. God protect them. My Father, take care of them. Because as I have sent me, I have also have given them the task to further my name, to carry my name, To their fellow human being. Nimenataka hivi Baba uwalinde dhidi ya yule mwovu, ili nimewatuma kama ulivyonituma. Kwa hiyo kuishi kwako ni kwa sababu tu ya good news. Usipoelewa wewe utafikiri umekuja huku chuoni kwa ajili ya hiyo fani, kwa ajili ya hiyo kozi. Sikiliza vizuri, Mungu ana ajenda kubwa sana ya wewe kukuleta kwenye hicho chuo. Na kisha atakutoa hapo, atakupeleka kwingine, hujapajua ni wapi, kwamba ni Sumbawanga ama ni Kagera ama ni popote, atakupeleka. Saa hiyo wewe unaenda kama utafutaji wa maisha, unaenda kama umepelekwa kwa ajira, lakini mbingu zinajua zinakupeleka pale. Hii ndio hoja kwa nini we are existing. We exist because of the good news. Sasa kama siku inapita hakuna tunachokifanya, wewe unaomba uwe na afya njema ili uishie tu darasani, wakati Yesu anaomba wawe na afya njema, nimewatuma. Na kama wewe unadhani kutumwa kwako ni mpaka umalize masomo ya degree, lazima uwe na majibu ya kwamba una uhakika wa siku yako ya mwisho ya kuishi. Bahati nzuri kifo hakiheshimu mwanachuo. Sijui hakiheshimu. Ni mwaka juzi alifariki mwanachuo tena huku Iringa. Mwaka juzi mnakumbuka? Ni mwaka juzi? Ninyi mwaka juzi hamkuwepo? Hamkumbuki ile ilikuwa ni wapi? Achana nayo. Maana unafikiri ukijibu kitakufuata wewe safari hii. Lakini maana yangu ni kwamba usijisaulishe ukafikiri kwenye orodha ya kifo wewe ni wa kule mwisho. Usijidanganye hivi. Yaani wewe una sifa zote za kwenda kaburini hata saa hii. Na usije ukasema bado na miaka michache, kama Yohana Mbatizaji aliyekuwa very faithful, lakini aliishi tu miaka 31 hivi. 30 to 31. Na Biblia inasema he lived up. Na Biblia inaeleza akamaliza kazi yake. Na anamaliza na miaka 30. Wewe unafikiri mpaka upate mvi ndio umalize? Watu watakuwa wanalalamika, oh, amekufa. Amekufa akiwa bado mapema. Ni mapema yao. Yaani wewe usiahirishe ukafikiri ni mapema kwenda kaburini ama ni mapema kukamilisha kazi ya Bwana. Ndio maana unapopata muda kutumika usitumike ukaweka balance ya kesho, kwa sababu hujui bajeti ya muda uliopewa wa kuishi. Shauri yako. Ukienda kwenye kiwanja cha mpira, cha mazoezi mara popote, usifikiri una afya sana, utatoboa 25. Maisha yetu huko mbele ni mazito. Tukipewa kuishi tunajua tunaishi kwa goli lake. Ni rahisi sana kutoboa masikio, lakini sio maisha. Ndio maana hata wajinga wanatoboa masikio na wakeke mtu unapiga tu sindano unaweka tobo. Kwa hivyo ndicho kinachozungumzwa pale. Sababu yetu ya kuwa hai ni kwa ajili ya habari njema. Usisahau hiyo agenda. Kwa hiyo alipokwenda aliwaeleza jambo hili. Amekufa, amefuka, akawaeleza. Matendo 1 mstari ule wa 8. Nanyi mtapokea nini? Nguvu. Akisha kuja juu yenu Roho nani?
Mtakatifu.
Nanyi mtakuwa mashahidi Yerusalemu katika Uyahudi na Samaria Wakati Yesu anazungumza hayo maneno walikuwa ni wangapi?
wangu katika na katika Uyahudi wote, na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Walikuwa ni church members wangapi? Soma mstari wa 15 Matendo 1.
Mstari wa 15 anasema siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu.
Aha.
Jumla ya majina ilipata 120.
Walikuwa ni waumini 100 na ngapi?
Na 20.
Kwa hiyo wakati Yesu anapaa siku ile anaondoka, walibaki 120. Toto yao. Zikapita siku 10, Roho Mtakatifu akashuka siku ya Pentekoste. Ikatolewa hotuba. Soma mstari wa 41 Matendo sura ya 2.
2:41 neno linasema, nao walipopokea neno lake
Waliopokea neno lake siku ile waliobatizwa.
Wakabatizwa. Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Watu elfu ngapi? Siku moja. Soma aya ya 47. Matendo hiyo 2.
2:47.
Nasema
neno linasema, wakamsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Ndio.
Bwana akalizidisha kanisa.
Akalizidisha kanisa
kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Unasikia walikuwa na msifu nani? Na wanawapendeza watu wangapi?
Wote.
Kwani wenyewe hawakuwa na wakorofi waliokuwa wanaishi nao? Saa nyingine unaweza ukafikiri eti wakorofi ni wao tu unaosoma nao pale chuoni. Hata kule ulikotoka majirani kule kuna wakorofi. Kule level ulikotoka kuna wakorofi walikuwepo. Na bado wanakusubiri huko kazini. Wewe uliza wanaofanya kazi. Kwa hiyo usifikiri kuna siku yoyote ambayo wewe hautakuwa katikati ya wakorofi. Wakorofi utakuwa nao. Lakini sikiliza, hawa watu wanasema hivi, waliwapendeza watu wangapi? Yaani ile baa yao ya maisha, kwamba wao watu walikuwa wema kiasi gani, iko so high. Angalia tu kichuo unakokaa pale uone kama kweli wewe ni shahidi. Yaani watu wote wanajua ulivyo mwema. Na hiyo ni nini? The Holy Spirit in them. Tukikosa huyo tunakuwa watu wa kisasi, watu ambao wasalimiani. Wewe tu kama waumini tu, sisi hapa kuna wengine hata wasalimiani. Akikuona anapata kichefuchefu saa hiyo. Lakini hapa anaimba nyimbo, Yesu kwetu ni rafiki, lakini hana amani naye. Sasa wale wengine je? Wale wengine si ndio bara? Na wengine hata tumezaliwa nao nyumba moja, familia moja, kaka dada, hatuna amani nao. Wao wataendelea kuwa hivyo na hautawabadilisha. Lakini anasema hivi, walikuwa wema kwa watu wangapi? Unakuwa mwema kwao. Yaani ikiwa kuna lolote la maana unaweza kuwafanyia, unawafanyia ikiwa iko within your reach. Hauna kinyongo na mtu, hauna uadui na mtu, hata pale unapokanyagwa kwa bahati mbaya, kwa makusudi, kwa sababu wewe ni mwema. Mtu akikukanyaga, kuna lolote amekubadilishia tabia. If you are good, you are good. Tendo la mtu baya halikutoi kwenye wema. Alafu mtu anasema wewe na wewe umezidi mno, umekuwa mjinga. Mtu anakufanyia hivi, akafanya na hili, kafanya na hili, tena kwa makusudi. Alafu wewe bado eti unajali tu, bado eti unahudumia, bado unagusa maisha yake. Huu ni ujinga. Huo sio ujinga. You cannot change yourself because you are a good girl, a good man. Hivyo ndivyo ulivyo. Sasa utaishije? Si ndivyo ulivyo jamani? Ikiwa wewe matendo ya watu yanakubadilisha, maana yake hata wewe naye una matatizo. Kwa hiyo yale mazuri unayoyafanya ni maigizo. Hayatoki wapi? Hayatoki moyoni. Kama moyo hauna matusi, hauna matusi tu. Hata ukimtukana hataleta hata hili. Maana hayamo kwenye hiyo benki. Kwenye hiyo programu ya kwenye kompyuta yako hayamo matusi. Sasa wewe ukiona umetukana mwisho na wewe unarudisha. Kumbe na wewe unakaa akiba yako. Na wewe unahifadhi hivyo vitu vichungu hivyo. Basi alafu nasema watu wote ni wadhaifu. Kwani nani hapa? Wewe unajifanya tu. Biblia inaeleza sisi tutakuwa wema kwa watu wangapi? Angalia that early church when the Holy Spirit descended, these people were good to everyone. Na hao walikuwa wapagani wanaowaletea vituko na kuwafanyia hiki na kile, lakini walikuwa wema. Halafu walikuwa na relationship yao na Mungu, walikuwa na msifu Mungu. They knew God and they were praising God. That means whether they have something or not, to them God was good all the time. Na Biblia inasema kwamba ndivyo ilivyokuwa. Biblia inasema Mungu akalizidisha kanisa lake kila kwa wale waliofanyaje? Waliobatizwa.
Ninyi ni mashahidi hapa, tuje Musa, twende mara popote, uone wachungaji wanaobatiza kama wanabatiza kila siku. Kwa nini hawabatizi kila siku? Maana yake hakuna wakufanyaje? Mbona msemi sasa? Hawapo wakubati wabatizaji wa? Kwa nini hawapo wakubatizwa? Nani anaweza kusababisha wawepo? Ni sisi. Lakini maisha yetu na wao mabaya. Uhusiano wetu na Mungu wa ovyo. Sasa ndio kitu gani hicho? Tunatazamia tutakuwa sumaku kwa watu? Hamna. Sisi tunasema vibaya kweli kweli. Wakikusema vibaya leo unapeleka injili, unapeleka kitu gani? Injili sio maneno, ni kubeba jina, na jina ni tabia. Kwa hiyo mtu akakueleza ya kwamba mimi niko sawa, moyo wangu uko vizuri. Huo moyo wako uko vizuri, huo lazima uonekane, watu waone. Usiutetee moyo ambao watu wanauona. Moyo wangu mimi nina roho nzuri. Wewe usiseme una roho nzuri. Subiri hawa wanaokaa na wewe ndio waseme hivyo. Kwa sababu kwa maneno na matendo ndio yanaonyesha moyo uko namna gani, uko vizuri ama hauko vizuri. Ndio kinachoelezwa. Sasa wewe kama huu mwili umeuvalisha vibaya, halafu nasema moyo wangu mimi umevaa vizuri. Hamna. Hii nguo ndio imevalisha moyo. Yaani moyo ndio umetaka hivyo. Maana yake ni kwamba huo moyo ndio hivyo ulivyovaa. Halafu unatuhakikisha ya kwamba hapana, Mungu anajua moyo wangu uko vizuri. Hakuna. Alishaka tueleza namna ya kujua moyo ulivyo. Sema nisikia lakini. Ukija kuweka ukaoa ukaweka pete ya ndoa, moyo ndio umevaa pete. Kama moyo hauna habari na pete, haitakuja kwenye kidole. Mnanisikia? Mungu akazidisha kila siku, watu wanabatizwa kila siku, wanabatizwa. Na hawabatizwi kwa sababu kuna fulani alikuja akafanya. Walikuwa wema kwa watu wote na walikuwa wanamsifu Mungu siku zote. Kwa hiyo maisha yako na Mungu, maisha yangu na Mungu, maisha yangu na wanadamu. Ndio maana kwenye Waebrania 12:14 nasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kuharakisha ujio wa Yesu. When we become good, we hasten. Matendo 4 mstari wa 4.
Matendo 4 mstari wa 4. Neno la Bwana linasema hivi.
Nasema,
lakini wengi katika hao walisikia lile neno waliamini.
Waliamini.
Na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000.
Ikawa kama elfu ngapi?
5.
Hao ni washiriki wa aina gani tu? Ni wanaume, hujaweka wanawake. Sensa yetu inatueleza wanaume ni asilimia 49, wanawake ni asilimia 50 na ngapi? Kama hawa ni wanaume tu 5,000, na unajua kipindi chao hali ndio ilikuwa mbaya zaidi, kwa sababu rate ya wanaume ilikuwa ni ndogo zaidi kulingana na sasa hivi, kwa sababu ya vita ilikuwa ni shughuli pevu sana. Sasa kama walikuwa 5,000, halafu sasa uangalie wanawake wanaweza kukuta ni wengi zaidi, lakini ndani ya muda mfupi, na walianza wakiwa 120. Sasa angalia hapo, unaambiwa wanaume tu 5,000. Kwa hiyo unaangalia ile kanisa tayari ina washiriki 10,000 na kitu ndani ya muda mfupi. Matendo sura ile ya 5, soma haya ya 14.
Aya ya 14, neno la Bwana linasema, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana.
Nasema Wakazidi kuongezeka kwa Musa.
Kwa Bwana. Wengi.
Wengi.
Wanaume na wanawake.
Wanaume na wanawake. Yaani sio tu wanabatizwa kujiunga na kanisa, unaangalia church membership enrollment unaiona inaongezeka. Biblia inasema waliokuwa wanabatizwa walikuwa wanaongezeka kwa Bwana. Manake they were faithful to God. Leo tuna waumini ambao idadi ni kubwa, lakini faithfulness it is very low.
Hawa walikuwa wanaongezeka kwa Bwana. Nataka uone tu hiyo picha ya early church na impact ya the Holy Spirit ndio inayoelezwa pale. Na kama ndivyo alikuwa anafanyika, unaweza ukaona. Nenda Matendo sura ya 6 usome mstari wa 7 uone sio tu ni watu wa kawaida waliokuwa wanaopokea Ukristo wakati ule. Hebu soma.
Neno la Bwana likaenea, na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu.
Likaenea, ikazidi sana katika Israeli.
Jamii kubwa ya makuhani
Hata wale makuhani waliosema asulubishwe, jamii kubwa ya makuhani wakafanyaje?
wakaitii ile imani.
Waliamini Injili. Neno likazidi sana na kuongezeka sana, hata jamii ya makuhani wakaamini. Lakini yote unaweza ukaona walikotoka maisha yao hao watu walivyokuwa. Kwa hiyo hao watu waliishi kwa ajili ya habari njema. Ndivyo ilivyokuwa. Matendo 12 aya 24.
12:24.
Inasema,
Matendo 12:24 neno linasema, neno la Bwana likazidi na kuenea.
inasemaje? Likazidi na kuenea. Neno la Bwana likazidi na kuenea.
Kuenea.
Matendo 19. Soma uangalie kuanzia ule mstari wa 15 mpaka mstari wa 20 uone inavyotajwa pale. Kwanza soma mstari wa 20, alafu turudi juu angalau apate picha inatamkwa hapa ni picha gani. Soma.
Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu.
Lilizidi likashinda kwa nguvu.
Mstari wa 15.
15.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia.
Soma kwanza, nenda mstari wa 16.
16 anasema, na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawalukia wawili, akawaeleza.
Nenda 17.
17. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani walioko Efeso.
Kajulikana ndio
Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa.
hofu ikawaingia wote. 18.
18. Na wengi wa wale walioamini wakaja, wakaungama, wakadhihirisha matendo yao.
Wakaja wakaungama, ndio.
19.
19.
Na watu wengi katika wale walio, narudia anasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao,
Wale washirikina kaleta zana zao za ushirikina
wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
mbele ya watu wote. Shilingi ngapi? 50,000. Siku hizi yetu watu bado wetu wana dini, wana Yesu, alafu ni washirikina. Wanaamini kuoga maji, wanaamini kufanya hiki mpaka wawe na ushirikina. Wakati ushirikina uliangushwa chini wakati wa kanisa hili, watu waliona kabisa hayo yote mazingaombwe hayana maana, vifaa vyao vyote vinaenda vinachomwa. Lakini unaweza ukashangaa leo tunaamini kanisani halafu ni washirikina, na wengine wanaamini dawa hizo za ushirikina hizo. Na ana Yesu anadai hivyo, eti anamfahamu Yesu. Na ili ujue kwamba washirikina ni wengi, bado kuna watu wanaogopa paka bundi, wanaogopa paka na fisi. Hawezi kuogopa ng'ombe, anaogopa fisi na bundi. Na kisa amesikia fisi bundi ametua kwenye nyumba. Wewe unakosaje usingizi kwa sababu ya bundi? Wakati natoka nyumbani kuja hapa na Waingasere, ile basi kuja hapa saa 11 hivi, nilipigia simu bodaboda akanichukua. Ananiambia bana nimechelewa kidogo. Maana mbona umechelewa? Nimechelewa kidogo kwenye bonde bonde pale. Nilifika pale nikakuta bundi ametua chini. Halafu hanipishi unajua. Nikamwambia ulifanyaje? Akasema ilibidi nimpishi. Na hajaruka ametulia. Nikamwambia ungepitisha tairi. Anasema yule kweli atakuwa bundi. Yaani hiyo ninakueleza ni Alhamisi asubuhi na mapema. Boda boda amempisha bundi barabara. Kwa hiyo uangalie kwamba wewe ukiwa una Yesu hapo, je, utampisha bundi ama utapasua? Saa nyingine unaweza ukasema nina Yesu, lakini akitokea hapo hakuna lolote.
Lakini wakati wa kina mitume, wanafunzi wa Yesu wale, Biblia inaeleza ya kwamba watu waliokuwa washirikina, wachawi, watu gani hao, walijisalimisha kwa Yesu aliyedhihirisha uwezo wake kupitia watu wake. Sasa hivi hivyo vitu yani hakuna. Hakuna. Ni kwa sababu ni shida sisi wenyewe. Ndio maana ushirikina, kama kuna mshirikina amekuja mnalala naye bwenini, alafu wewe ni mwaminifu, hata utumie ushirikina huo mpaka mmemaliza. Na kuna siku atakwambia, hivi wewe nisaidie. Nikusaidie nini? Watu unaonekana mwenzetu uko vizuri. Niko vizuri. Kwani kuna nini? Nisaidie tu, najua haya maisha bana ni kugongeana. Unamuuliza vizuri, kwani kuna nini? Lakini unashangaa wengine tunakuta mwanafunzi eti mwanatukasa analala hapo bwenini, eti na anachezwa, eti wamemtoa kitandani, eti wamemweka huko nje. Alilala na boxer yake na ile nyingine, ameamka amekuta boxer iko juu, alafu bukta iko ndani. Yaani wewe wamekuvua nguo kabisa mpaka kuvalisha kama mtoto anayenyonya. Halafu ni mwanatukasa huyo. Huyo anayemfanya kama mtoto mchanga huyo. Jamani, tuache mzaha. Hii jina la Yesu limekuwaje? Na unajua ni sisi hao. Anaposema nendeni ulimwenguni habari njema itaenda, neno lake lilizidi kuwa na nguvu na likazidi kushinda. Ndivyo Biblia tunavyosoma inavyoeleza. Ndio inachofanyika pale. Ukweli, hebu soma hiyo Matendo 17 mstari wa 6 usikie. Yaani wale walipofika mahala, angalia hoja yao na hofu yao, wakazi wale wa Efeso na wengine wakikutana nao, hiki ndio ilikuwa kilio chao.
17
17
16
17 mstari wa 6 Matendo.
Mstari wa 6
Anasema,
na walipowakosa wakamkokota Yason na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Mstari wa 7.
Wa 6 tu. Wale watu waliopindua ulimwengu wamefika na wapi? Eti uangalie kwa mfano pale chuoni mlikofika pale ni TUCASA branch. Alafu wale wanatukasa wengine hao wote mpaka wanasema hao jamaa wamepindua ulimwengu wa hapa chuoni. Watumishi wa chuo nao wanalia. Wanafunzi nao wanalia. Wale jamaa walipofika kila mahara wakapiga kelele, wale watu waliopindua nini? Ulimwengu wamefika na huko. We are not doing good. Wewe nikupatie takwimu fulani hapa. Alafu tupumzike. Nikupatie tafakari ya takwimu hizi hapa. Uone kuna kitu fulani cha muhimu. Sensa katika nchi yetu inafanyika kila baada ya miaka 10. Kila baada ya miaka 10 inafanyika sensa. Sensa ya mwaka 2012 tulikuwa jumla ya Watanzania milioni 44.9. Wakati growth rate ni 2.7 kwa kila mwaka percent. Hiyo ni growth rate. Kaya ilikuwa kaya moja na wastani wa watu 4.8. Kwa sababu unajua ni mahesabu yanakisia hayo. Ilikuwa familia moja ina watu 4.8. Kaya moja hiyo. Sasa ukigawa kwa idadi ya kaya, wa Tanzania katika ile sensa walikuwa na average household size ambayo tunasema ni 4.5. Ilikuwa ni households milioni 9,362,758. Hizo ilikuwa ni kaya za Watanzania. Sensa ya mwaka 2022 ikatupatia ripoti ya watu milioni 61.7, wakati growth rate yake ni 3.2. Ya mwaka 2012 ilikuwa ni 2.7 growth rate. Hii ya 2022 ni 3.2. Kwa hiyo unaona rate imeongezeka. Na ukisha kuchukua hapo, kaya zikapungua idadi. 2012 wa Tanzania tulikuwa tuna kwenye familia moja tuna watu karibu 8. Sorry, karibu watano. Lakini sasa 2022 Tukapungua hiyo extended family. Ripoti inaeleza ilikuwa ni 4.3. Kwa hiyo imepungua. Hatujui elimu imeongezeka ama utegemezi umepungua. Kwa hiyo ukija kugawa hapo unakuta idadi ya Tanzania milioni sita point hizo, milioni 61.7, unapata kwamba zilikuwa ni jumla ya kaya milioni 14 laki mbili na tisini na saba na mia moja themanini na nne. Sasa kwa nini ninasema hivi? Ngoja nije kidogo kwenye CTF uweze kunifahamu. CTF inaundwa na mikoa miwili na wilaya moja, mkoa wa Iringa huu na mkoa wa Dodoma na wilaya ya Kiteto. Kwenye sensa ya mwaka 2012 jumla ya wakazi katika eneo la CTF ilikuwa ni milioni tatu laki mbili sitini na tisa na mia nne tisini na tano, na ikiwa jumla ya kaya kwa kaya moja watu wa 4.8 inakuja ni kaya mia sita, laki sita na themanini na moja, mia moja arobaini na nne elfu point saba tisa. Sensa ya 2022 eneo la CTF ikawa ni milioni 4 watu hao, milioni nne laki sita na thelathini elfu na mia saba arobaini na nane, wakati kaya ambayo kwa wakati huo kaya moja ni watu wa 4.3 inaleta kaya milioni moja sabini na sita elfu na mia tisa kumi na nane point moja nne. Sasa kwa nini iko hivi? Angalia kidogo hapa. Hii ukichukua muda wa miaka 10, idadi ya wakazi walioongezeka katika CTF ndani ya miaka 10, angalia vizuri, kutoka sensa 2012 hadi sensa 2022 wameongezeka milioni 1.36, milioni 1.36, ambao kila mwaka ni laki moja thelathini na sita elfu na mia moja ishirini na tano. Hao ni wakazi ama wanahamia ndani ya CTF kwa maana Iringa, Dodoma na Kiteto, ama wamezaliwa, wameongezeka kwa kuzaliwa. Lakini kila mwaka katika mikoa hii miwili na wilaya moja ya Kiteto wanaongezeka raia 136,125. Nikafata takwimu ya washiriki CTF tangu ilimeundwa, imekuwa organized 2018 mpaka 2024 mwaka jana, ambayo ni ndani ya miaka 6, nipate tu wastani ya growth rate. Nilipoingia kwenye sensa hiyo ya takwimu hiyo ya kanisa, wakati CTF inaanza ilikuwa na waumini 19,796 membership hiyo. Kwa mujibu wa kaya kwa wakati huo ilikuwa ni kaya 4,124 kaya katika waumini kwa hesabu ya 4.8 kwa average household rate ya nchi wakati huo. Hii ni kusema sensa na ni takwimu ya washiriki 2024 mwezi wa 12 tukawa waumini 39,850, ambapo ni kaya kwa rate ile ya 4.3 nikawa kaya 9,267. Sasa hii ni nini maana yake? Maana yake ni kwamba wameongezeka washiriki 20,000. 20,000 ambayo hawa 20,000 ukigawa kwa miaka 6 inakuletea kila mwaka 3,342. Ina maana kila mwaka CTF wanaongezeka waumini 3,342. Sasa ukilinganisha na siku ya Pentecost unaweza ukasema tumezidi, maana walibatizwa 3,000 siku ya Pentecost. Lakini kaa vizuri uangalie. Ikiwa kwenye ongezeko la wakazi wa eneo la CTF Dodoma, Iringa na Kiteto ni 136,126, wakati kila mwaka wanaongezeka 136,125, wakati waumini ndani ya CTF wanaongezeka ambao ni hao 3,300 na kitu. Ina maana ukifanya uwiano ukagawa inaingia mara 41. Ongezeko la waumini kwa mwaka CTF na ongezeko la wakazi CTF inaingia 41. Hii ni kusema hivi, ni kusema ya kwamba Ili tuweze kuwafikia hao wanaoongezeka Dodoma, Iringa na wilaya ya Kiteto kwa mwaka mmoja, hili kanisa litawafanyia kazi kwa miaka 41 kuwafikia. Hiyo mimi inanitisha kweli. Moja. Mbili, ukichukua 19,000 walioanza CTF 2018 wakiwa 19,000 na kitu, ukaja sasa hivi 39,000 na kitu, ndani ya miaka 6 ukafanya wastani kwa kila mwaka, unagundua kila hawa walioongezeka hawa ukawagawa, unakuta ni watu, hebu naomba watu 7 waje hapa. Watu 7. Njooni tu hapa. Watu 7. Wewe njoo simama hapa sasa. Ah, wewe ndio umekuja mwishoni, njoo simama hapa hivi. Simama hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa takwimu ya CTF tangu 2018 mpaka 2024, kwa idadi ya ongezeko ya watu 3.3 kila mwaka na idadi ambayo tumeanza nao CTF, ina maana katika kazi ya uinjilisti, angalia kitu kinachofanyika hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 wanafanya uinjilisti kwa mwaka mzima, wanaishia kuongoa mtu mmoja. Hii ndio takwimu ya Evangelism CTF. 6 church members per one new convert. Ikiwa wote hao wanafanya kwa mtu mmoja, halafu eti kwa mwaka mzima ndio anabatizwa mtu huyu, ndio takwimu. Huwezi kubishana na data. Na ndiyo takwimu zinazotoka makanisani ndio zinaenda jimboni, kutoka kwa makarani wa kanisa. Pasa anapobatiza ama wanaoingia kwa njia ya barua, hizo takwimu kila robo zinaenda ofisini. Na hizo ndio zinaonyesha hivi, kwa muda wa miaka 6 kila mwaka ni waumini 6 wanaofanikisha mtu mmoja kubatizwa kwa mwaka. Hapo sijazungumza wanaoingia kwa barua, nikitoa hao ibwende idadi hii ikaongezeka ya wanaoshughulikia mtu mmoja. Hii ndiyo sifa yanaofanya uinjilisti CTF, na nilikuwa nafuatilia mpaka Union ya Kusini mpaka ya Kaskazini. This is the trend. Na ukilinganisha wakati wa mitume, this was not. Kama wanaanza watu 120 wanaingia 3,000, wanaingia 5,000, wakazidisha sana. Na ubatizo ilikuwa ni kila siku. And we are not doing. Na kilichofanya wafanye vile, walikuwa wema kwa watu wote na walikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. The Holy Spirit was in control. Hawezi kufanya kazi na watu ambao hatuna mahusiano mazuri na Mungu, wala hatuna mahusiano mazuri na watu. Sio kwamba lazima watutendee mema sisi, ila sisi tutakuwa wema kwao. Na hatuwezi kufanya kwa kujitakia, lazima uongofu umefanyika. Hivi ndivyo unavyofanya hivi. Kama ni watu hawa, basi tuseme wengine wote hawafanyi kazi, basi anafanya mmoja. Kwa hiyo tuseme kwamba wengine wote hao watano wamerelax. Anayefanya utume ni nani tu? Kwa mwaka mmoja anabatizwa mngapi? Na kama ni wote, basi juhudi zao zinaogopesha, maana ni watu 6 kwa mtu mmoja kwa mwaka. Nenda uangalie kwenye local church unakotokea, uangalie takwimu za wanaoingia kwa njia ya ubatizo, utaona ndicho hiki kinachoendelea. Hakuna ubatizo wa kila siku, na hata wanaobatizwa ukipiga mahesabu hakuna. Na tunadhani kanisa tunaenda kwa speed. We are not doing well. When it comes with this ultimate call, we are not doing. We are not doing because we have no, or we are destitute, or we lack the Holy Spirit. Kwa sababu that's the working of God in us. Lakini hawezi kututumia kama tuko vile. Na kama maisha ya mafungamano ya dhambi tunayo, hakuna anayetamani maisha haya wala Mungu tuliye naye, kwa sababu ya muonekano, kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya matendo. We share their evil things. Hatuna nuru kwao.
So we have nothing to share. Kwa sababu tuna share the name of Jesus. We carry the name of Jesus. Kwa hiyo mtu hawezi kumuona Yesu ndio yule pale, anatuona sisi. Sisi ndio paswa tuwakilishe yeye. Na ndicho kinachofanyika pale. Lakini kitu nishangaza, wakati CTF inapangwa kuwa jimbo, wastani wa zaka ambayo ndio inapima utoaji wa Mungu kwa kuwategemeza watu wake ilikuwa ni milioni 168 per month. Tithe. Mwaka huu 2024 inaenda milioni 270. Nisikize vizuri uweze kuona. Unaweza ukaona kwamba tunaongezeka. Hold a bit. Kwa sababu kipindi kile ukichukua idadi ya kaya, ilikuwa kaya moja wanatoa shilingi 8,500 per month. Tithe 8,500 kwa idadi ya kaya ile. Ya kaya moja watu 4.8. Kwa sensa ya sasa hivi ambayo ni 4.3, na idadi ya waumini ukagawa kwa ile kaya nilizozitaja, unakuta kila kaya wanatoa shilingi 6,500. Kitu ambacho kinishangaza ni hivi, the number inayoonekana inaongezeka ni mtu mmoja anayehudumiwa na watu 6 ndipo abatizwe. Lakini hata hao nao wanaoingia, they are not faithful to God. Wakati CTF inapangwa ilikuwa 8,500, sasa hivi ni 6,000. Tithe katika family level. Ukiingia ugawe kwa watu wanne, hiyo 6,000 ambayo ndio inaonekana pale, unapata ngapi? 6,000 gawa kwa 4 unapata ngapi? Hiyo si ni algebra tu au? Kwani nimeshaingia kwenye quadratic equations? Si ni algebra hiyo? Umepata ngapi? 1,000 na mia ngapi? Ina maana kwa kila mmoja ni shilingi 1,000 na mia ngapi? Na 500. Ambacho ukiangalia huwezi kuendesha maisha. Eti familia 6,500 ukiweka sufuri mbili inakuwa ni 65,000, kwamba the whole family per month wanaspendi wanachopewa na Mungu ni 65,000, ndipo atoe zaka 6,500 kama familia. Halafu niambie kwa mwezi kweli anakula hiyo hela, anasafiri kwa hiyo, akiugua anatibiwa kwa hiyo, halafu kama ni kwenye msiba huduma kwa jamii kwenye hiyo, which means we are not faithful. Na usifikiri wewe sio mshiriki. Labda uniambie wewe kama ni mshirikina. Lakini hiyo ndio image. Ndio image. Na injili haiwezi kuenda bila hela. Labda kama wewe unaweza kuipeleka kwa ungo. Maana Yesu alisema nalikuwa na njaa mlifanyaje? Nalikuwa na kiu mlifanyaje? Nalikuwa uchi mlifanyaje? Nalikuwa mgeni mlifanyaje? Nalikuwa kifungoni mlifanyaje? Nalikuwa na mgonjwa mlinijia. Hizi zote ni huduma zinazohitaji fedha. Zinahitaji economy. You have no economy, you are doing nothing. Uwezi ukasema nilikuwa na njaa mpe chakula na hauna kitu. Umekutana na mtu hana nguo, eti mnunulie nguo mpelekee na hauna kitu. Sio ile ya kusema natamka na kutabiria upate nguo. Acha utumbo huo. Nalikuwa na njaa, mlinipa chakula. Nalikuwa mgeni, mlinikarimu. Nalikuwa kifungoni, mlinijia. Ina maana unaenda gerezani, ina maana unaenda hospitalini. Ndio wao unasikia unakaa na wenzetu ambao wanaugua, na wewe unakaa naye ni roommate wako, unakaa ni classmate, lakini kama hakuna chochote unafanya kwa ajili ya mtu huyo, anaumwa ndio, sio Mwadventista, lakini umeweka ratiba yako kwamba utakuwa na kaira kako kwa ajili ya utume. Angalau hata utamwitia bajaji umpeleke hospitali. Kwenda kumuona hospitali ni hela utatoa. Saa nyingine kuna chakula kimepeleka matunda. What you did to them, you did it to me. Hakuna injili ambayo isiyofanyika namna hiyo. Ina maana we are too selfish. We are not doing the work of God. Na kisingizio ni kikubwa kweli kweli. Na kama Mungu hatupatii sisi, tusingelikuwa hivi. Tuna struggle tulizo nazo, wala usiote ndoto ukitoka hapa maisha yatakuwa vizuri mno. Unaota ndoto za mchana.
Kuna watu wanasema mimi nikisoma nitahudumia wazazi wangu vizuri. Wewe muulize dada yako ambaye tayari ana ajira, uone kama anahudumia vizuri unakokuwaza wewe. Saa hiyo ana mtoto, saa hiyo ana hiki, saa hiyo ana hiki. Kwa hiyo unapoona ametoa sehemu kwa ajili ya wazazi, amejibana ndani ya kujibana. Sio kwamba eti zinamwagikia. Ni mafisadi wachache duniani hapa walio na hizo. Lakini ukiamua kuwa mwaminifu, principle ya hardship inaendelea mbele. Na kama ukijenga tabia unaota ndoto mambo yangu yatakuwa mazuri baada ya chuo, the same spirit will continue. Kwa sababu ni swala la conversion, ni swala la accepting, kwa sababu you do within your reach. Kama hauna, that's okay. Lakini kama unaishi kwa ajili ya Kristo, you should have plans. Lakini kama sio hivyo, utakaa hapo utamaliza, hakuna yeyote umemsaidia mwanachuo uliyekutanishwa naye pale. Na Mungu alikutoa kule kwa ajili ya yule kijana, alijua hatapata msaada mpaka wewe uje usome hapo chuoni, mkae naye darasa moja. Ndio maana yake, mlale naye bweni moja. Usifikiri ya kwamba hiyo ilifanyika by accident. God's opportunity. Na kama unakaa mpaka unaondoka, mnaishia kushare mandazi na habari za M23 ndizo unazo share, na habari nyingine yoyote ile. You don't share good news. Hakuna mtu atatoka China ajahubirie watu wa UOI, ajahubirie Muse, ahubirie popote. Hakuna atakayetoka kule ajahubirie, ila amekuleta wewe, na Yesu anataka akutumie wewe, na ni wewe ndiye aliyekuleta. Huu ndio wito tuko nao, na ndio kazi aliyotuacha tuwe hai kwa ajili yake. Kama ulivyonituma mimi, nami nawatuma wao. Uweze kupeleka injili isiyohitajika fedha, isiyohitaji muda wako na mtu, isiyohitaji hiki na kile. Kuna gharama kupeleka injili, lakini ni ile tunayoweza kufanya. Kanisa hili lina msukumo sasa hivi, basi tusaidie. Mpaka nimeweka kitengo na kufufua kitengo cha VOP, Voice of Prophecy. Aliyekuwa mwenyekiti wetu wa jimbo ndio msimamizi sasa hivi, Mchungaji Richard Kaniki. Na amerahisisha namna ya kuoda masomo yanakuja. Hata mimi nilioda masomo nikaja, wale tuliokuwa kwenye mkutano wa union walichukua. Si ni wako waliochukua? Ambao ni shilingi 4,000 umesomesha mtu mmoja mpaka amegraduate, anapewa na cheti. Kozi moja ni 3,000, cheti 1,000. Kwa hiyo kozi moja kusomesha mtu mmoja ni shilingi elfu ngapi? 4,000. Wewe unampelekea somo, anasoma. Huku ninyi kwenye branch hapo umeandaa watu watakao kuwa ni timu ya kusaisha. Akishamaliza huyu analeta, wanasaisha, wanamrudishia majibu na somo namba 2. Na mmeandaa na siku ya graduation. Na cheti mmeshakiandaa kipo, kwa sababu ni shilingi 4,000 na cheti kikiwepo. Na hiyo ndio tunaweza tukafanya. Ninyi mna eneo la watu ambao wanajua kusoma na kuandika. Imebaki influence yako, relationship yako. Hiyo ni sehemu mojawapo pekee. Uko wito mbele yetu. Kama Yesu alivyotumwa, ametutuma na sisi. Ukienda mwangalia hata nyinyi branch yenu, watu wanaoingia ndani ya ile kama wanatukasa wanaingia. Kwa mwaka unaweza kukuta ndio ukweli huu, mtu mmoja watu 6. Kwa hiyo ukichukua idadi ya wanatukasa ndipo unaona wamebatizwa 3 sijui 4. Usipoangalia unaweza kusema tunafanya kazi, kwa sababu tuna undermine hizo nani statistics. Lakini ukirudi unagundua hatufanyi kinachohitajika. Wito wa Mungu ni huu. Is this condition be allowed to continue or we stop it by the help of the Holy Spirit? Kwamba Mungu nitumie kwa kuwa bado ni mchana. Na kama ni shauku yako, simama pale ulipo. Baba yetu wa mbinguni, asante. Hali yetu uliyotuonesha inasikitisha. Inadhihirisha tu ya kwamba hatuna Roho Mtakatifu. Maana hii kazi haifanyiki kwa nguvu wala uwezo, ni kwa Roho wako. Kama tunaona haya kufanya ni kwa vile Roho wa Mungu hajaja ndani yetu. Ikiwa tuna juhudi lakini hatujaona ifanyike vile, bado tunahitaji Roho Mtakatifu. Na sio lazima wote wakuitikie, lakini maisha unayotupatia matakatifu yatakuwa ushahidi kwao.
Sisi tumeojitoa hapa, tumesimama kwa miguu yetu baada ya kuona ukweli huu, utuhurumie na utusamehe kwamba tumeishi nje ya lengo kuu kuliko malengo yote, na kumbe sababu ya kuwa hai kila siku ni sababu ya Kalvari. Malengo yetu ya kusoma, malengo ya mafanikio ni malengo mazuri. Tunapofanikisha hayo ni ili kwamba yafanikishe pia lengo kuu la kuwepo kwetu ulimwenguni. Sasa ninaomba kwa ajili ya wote tuliojitoa, hata wale waliosimama, huenda kwa sasa hawakuja, lakini kwa kuwa wana shauku ya kuja kwako mara ya pili, watashiriki kwa neno lako kwa njia hiyo yote. Na sisi ambao tunatamani tuanze kama ulivyosema, tusaidie kuona ukweli wa ahadi ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Bariki sasa kwa mapumziko mchana wa leo, hata vipindi vitakavyorejea baadaye, katika jina la Yesu, amina.